Karibishe wewe ambaye una neno la shukrani, una ushuhuda, una matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katikati yako, usinyamaze. Ni muda mzuri, karibu huku mbele.
Ye mbinguni amenifurahisha yakini kuniambia mwake chuoni ya kuwa nami Yesu pendoni, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Nimuachapo kuli Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi, anipenda nami naye kwa kuwa nami Yesu pendoni, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimesimama hapa mbele pamoja na familia yangu kumtukuza Mungu kwa wema na fadhili zake ambazo hazina kipimo kwetu. Ni mambo mengi mazuri Mungu ametutendea katika familia yetu. Lakini leo niko hapa mbele yenu kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya na uzima. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi leo tusimamisha hapa usiku wa kuamkia jana, tuseme ni asubuhi, kwani saa 11 nilishtuka, nilikuwa nimekaa tu. Baadaye nikatoka nikaenda washroom. Nilipofika nikatema mate, nikawa makohozi, lakini zikatoka damu nzito. Nikashtuka. Nikatema tena kwa woga, damu nzito kweli. Nikarudi chumbani. Wakati huo mume wangu hakuwepo. Nikarudi chumbani, nikaweka hivi mkono, nikatema tena damu nzito. Nikaogopa kweli, nikapata woga. Hapo sisikii maumivu sehemu yoyote. Nikarudi tena washroom nikanawa. Nikarudi chumbani nikaa najiuliza, Mungu ni nini hiki tena? Mbona naogopa? Nikawa nimeinama, nikaanza sasa kuomba. Nilivyoomba nikaona tena damu zinatoka puani nyingi kweli. Nikipiga damu ni damu tupu. Kwa kweli nikaogopa, hata maombi nikakatisha. Nikachukua simu nikaanza kumpigia baba mchungaji usiku. Nikampigia baba akawa hapokei, nikampigia mama hakupokea. Baadaye nina dadangu yuko hapo Kola, nikampigia akapokea. Nini? Nikamwambia naumwa. Unaumwa nini? Nikamwambia sisikii maumivu popote, lakini damu zinanitoka puani na mdomoni. Akaambia uko wapi? Nikamwambia sasa najiandaa naenda hospitali. Nikampigia daktari mmoja yuko pale St. Thomas, akasema basi tunakutana hospitali. Nikampigia na nesi moja anti yao na watoto wangu, akaambia tukutane hospitali. Basi nimefika hospitali. Baadaye baba akanipigia, nikamwelezea baba naumwa, baba mchungaji. Nimeshafika hospitali, akasema naomba tuombe pamoja. Tukaomba, baadaye tukamaliza, nikakaa. Basi nikaa nimetoka, nikaenda sehemu pale nikoe tena nione kama damu zikatoka. Nikakaa kama baadaye kimya, nikapiga kamasi hivi, hakuna damu. Nikarudi, daktari hajafika bado. Baadaye akaja akaniandikia vipimo, lakini baadaye akaniambia nichome sindano kwa sababu ya kuzuia damu. Nikachoma, nikarudi. Kama baada ya Kama baada ya muda kidogo, baba mchungaji na mama mchungaji kwa wakawa wamekuja hospitali. Baada ya muda mchache nikaandikiwa vipimo, majibu yakatoka. Kaniambia, mbona kila kitu chako kiko vizuri, kila kitu. Basi nikarudi pale kwa kina baba nikawashukuru, tukafanya tena maombi, wakaniacha wakaondoka. Lakini tangu muda huo mpaka sasa nimesimama hapa, haijarudi tena damu na sijisikii chochote yani. Yani nipo sawa tu. Sema ile jana nilikuwa na hofu kubwa sana. Lakini sasa namtukuza Mungu sana. Namtukuza Mungu sana. Asante mama, asante baba kwa ajili ya maombi yenu. Asante sana kanisa. Nataka tu niwakumbushe, yani maombi ndio kila kitu. Maombi yani ndio silaha yetu sisi. Bila maombi kwa kweli hatuwezi kabisa. Kuna wakati tunachoka, lakini ukiwa unafanya maombi, kuna maombi ya ziada nadhani ndio yanatusaidia pia. Kuna wakati unachoka kabisa, lakini kuwa mwaminifu ukawa unasali. Kuna wakati huwezi kabisa kusali, lakini kuna watu wanaotuombea na maombi yako yapo yale ya ziada, Mungu anakusikia. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi na familia yangu hatuna budi kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo ametutendea. Ametutendea katika harusi ya kijana wetu na binti wetu Baraka na Angel. Tumemuona Bwana. Haleluya. Haleluya. Hali ilikuwa ngumu, bajeti ilikuwa ngumu, lakini tumemuona Bwana. Mimi niliumwa kabisa kwa ajili ya shughuli hii. Nikamwomba mchungaji na mama mchungaji atuombee. Kwa kweli maombi yanafanya kazi. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa kweli tumemwona Bwana. Tumemwona Bwana. Tulikuwa na bajeti ndogo ikaja kuwa bajeti kubwa kabisa ambayo ilipita uwezo wetu. Haleluya. Lakini jambo lingine tunamshukuru Mungu kwa afya njema, anaendelea kutuimarisha, tuna afya njema. Mungu awabariki kwa michango yenu na maombi yenu. Mchungaji, tunakushukuru kwa michango yenu na mama mchungaji kwa misaada mingine ambayo hatuwezi kuitaja. Mungu awabariki sana. Haleluya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kanisa. Mungu awabariki wa mama. Haikuwa rahisi. Lakini mimi ninachokiamini, hata kama ukushiriki kwenye mchango, ulituombea, ulitusaidia kutuvusha. Maana pasipo nyie tusingevuka. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa majina yangu naitwa Baraka Martin Lupatu, mtoto wa pili wa familia hii. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya hili kanisa. Mimi ni mtoto wa mahali hapa. Nadhani wengi wanaweza sinijue, lakini mimi ni mtoto wa mahali hapa. Baba amenifundisha tangu nikiwa mdogo, na mwalimu wangu Mwalimu Joy alikuwepo pale. Wote nawakumbuka tangu nikiwa mdogo kabisa Sunday school. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya kanisa hili, nawashukuru sana na namshukuru Mungu, na namshukuru Mungu sana kwa kunipa mke mzuri sana anaitwa Angel. Amen, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi pia napenda kuwashukuru kwa namna ambavyo mmetubeba. Mungu awabariki sana. Kila tukikaa tukifikiria ni namna gani imekuwa, tunabaki kusema sifa na utukufu ni kwa Mungu aliyewashika nyie mioyo kwa kuweza kutubeba sisi kwa hali na mali. Mungu awabariki na mtalipwa msipozimia mioyo.
Haya kujua yanipa raha, kumuamini kuna furaha, humfukuza mara shetani, Uona yunami Yesu pendoni, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda.
Anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Sifa ni nyingi asifiwe, moja moja ni sana katika hizo, wala siachi hata mbinguni kuimba kuimba yunami Yesu pendoni, anipenda Mwokozi, anipenda, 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 Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Nimuachapo kutanga yeye yu vivyo upenda kweli, hunirejeza kwake moyoni, kweli unami Yesu pendoni, anipenda Mwokozi, anipenda, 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 anipenda Mwokozi, ye kweli anipenda mimi, anipenda nami nampenda kwa wokovu alionitenda, akanifia msalabani, kwa kuwa nami Yesu pendoni. Anipenda, anipenda, anipenda,
Anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Haya kujua yanipa raha, kumuamini kuna furaha, kumfukuza mara shetani, uona yuna yeye pendoni, anipenda Mwokozi Yesu,
anipenda,
anipenda, anipenda, anipenda.
Yeah. Baada ya kuishiwa nauli, huku kanisa wakitusubiri sana, walipika chakula wakala, sisi tumekwama nauli. Ndoa tulipomaliza, pesa tuliyopata tulimaliza kugawa, kwa sababu tulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanatuhitaji kutoa pesa, na sisi tulikuwa ugenini kule Tunduma. Lakini tulipofika Mbeya tukapata lifti, nikamfuata mtumishi wa Mungu nikamwambia, Bwana, hapa nilipo natakiwa kwenda Morogoro na bibi harusi, nimekwama. Haleluya, haleluya. Akaniambia hamna neno, akanipa alizokuwa nazo, hazikutosha. Tulizokuwa tunatafuta 8,000. Yaani yote hiyo tulikuwa tunatafuta 8,000. Akaniambia, tukaenda ibadani, nikahubiri, tukatoa ibada ya ile mara kwanza hazikutosha. Mwishoni akasema sasa kila mmoja atoe mfuko yake hapa alete pesa. Tunatafuta 8,000. Kwa kweli najisikia vizuri sana kumuona mtumishi wa Mungu aliye na moyo wa pekee na wa ajabu kwamba ametutembelea leo. Naomba nimlete huko kwenu. Piga makofi wakati anakuja kutuhudumia mchungaji wetu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwakilima.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninayo furaha kwa wakati mwingine kwamba Mungu amenipa kibali cha kuweza kushiriki pamoja na ninyi kwa huu mwaka wa 2026. Kama alivyosema mchungaji kiongozi kwamba nilikuja kipindi fulani nikaendesha semina hapa, nilikuwa nikitokea Dar es Salaam, wale ambao mtakuwa mmekumbuka, na nikawepo nanyi hapa kwa siku 5. Sasa mchungaji amenikumbusha mambo ya mbali sana, nilishasahau hata kusahau. Naitwa mchungaji Ibrahim Mwakilima. Unajua mtu akitendewa anakuwa na kumbukumbu sana. Mchungaji, niliitwa Chunya 2024. Nikaukuta ushuhuda kama huu ulioshuhudia. Niliogopa sana. Yule mchungaji akasema kwamba huyu baba nilikuwa nikiuguza mtoto wangu, nikafikia kanisani kwake Mbeya, akanifadhili kweli kweli, sitasahau fadhili alizonipa. Huyu ni baba yangu kweli kweli. Nikasema wapi nilikusaidia bwana? Sawa, huwezi kukumbuka wewe. Nikasema Mungu wangu, naomba nisaidie niendelee kufanya matendo mema. Ukimfanyia mabaya mtu, kumbe naweza akakukumbuka akakuombea mabaya. Yaani hata habari hizi ni za muda mrefu, sina kumbukumbu. Amesema haya, niliogopa kwa kweli. Mchungaji wangu na mwangalizi Sadiki Mwaikonge, Mungu akubariki. Mama mchungaji, Mungu abariki. Wamenipokea kwa moyo wa upendo sana. Nilipigiwa simu na askofu mkuu kwamba mtoto wake anaoa, nishiriki. Kwa hiyo nikasema kwa sababu atakuwa na wageni wengi kule askofu nyumbani kwake, nina ndugu yangu mchungaji Mwaikonge. Nikampigia, bwana, nitafikia nyumbani kwako. Sasa inakaribia siku ya kuondoka, ubinadamu kanijia. Sasa naye Mwaikonge hana ugeni, bora nifikie guest. Sasa kuna mtoto wangu mmoja aliolewa hapa hapa, nilimlea, aliolewa hapa Betheli. Aliposikia kwamba baba anakuja, akapiga simu.
Nimekuandalia nyumba ya wageni pa kufikia nane nane. Nikampigia mchungaji asema hamna, mimi nishajiandaa kukupokea, hakuna kwenda kwingine. Nikasema mwanangu, mimi nafikia kwa Mwaikonge, sifikii kwako. Ila tutasalimiana tu. Kwa hiyo nimewakuta mlikuwa na maombi, mchungaji akatuma vijana wake kuja kunichukua na gari pale stendi Msamvu. Kwa ufupi tu kwamba Morogoro mimi sio mgeni sana. Kwa nini nasema kwamba sio mgeni sana? Kwa sababu nimewahi kuishi ujana wangu hapa Morogoro nikitokea Tanga. Maisha yangu ya ujana nilianzia kuishi Tanga. Mwaka 80 mwezi wa 5 ndio nikahamia hapa Morogoro. Kwa hiyo hapa Morogoro nilikaa miaka 12. Ndipo nikanahamia Mbeya. Kwa hiyo Mbeya nikatumika miaka 20 ya uchungaji wangu. Ndipo nikahamia Dar es Salaam. Dar es Salaam nikatumika miaka 8. Nilipokuwa nakuja hapa kuhubiri nikatokea Dar. Hatimaye nikamwomba askofu mkuu, nikasema sasa mimi ni mtu mzima, sipendi kuzunguka hapa na pale, nataka nirudi kwetu Mbeya, naomba uniruhusu. Kwa hiyo akanikubali, nikarudi Mbeya. Kwa hiyo niko Mbeya sasa, tangu nimerudi Mbeya ni miaka 7. Sasa sema huyu baba anaongea historia ndefu, anaonekana kijana kijana. Mimi mzee kijana. Haleluya. Namshukuru Mungu kuniweka kuwa kijana. Mambo mengine unapojitahidi uendelee kama kijana, sema lakini hata umri unakuwa ni mtu mzima. Lakini kwa nguvu za Mungu tunajikuta bado tunasonga mbele kama kijana mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baba mwenye mke mmoja, nimeokoka. Nina watoto 4. Amen. Katika mazao ni Mungu alinipa mazao zaidi ya 5, lakini wa kwanza akawa sio riziki, akatangulia mbele ya haki. Niko hapa Morogoro nilizaa watoto 2, nilipohamia Mbeya watoto 3. Lakini sasa Mungu amenipa zawadi ya kuwa nao 4 na wajukuu 3. Mtoto wangu mkubwa ambaye alifuata kwa marehemu, yeye ni mke wa mchungaji, wanachunga pale Arusha. Na mwingine huyu uzao wa 3, yeye anafanya kazi shirika la ndege pale Dodoma makao makuu. Na mwingine huyu mjasiriamali. Na wa mwisho huyu anafanya kazi shirika la TANESCO Songea. Kwa hiyo tumebaki na mama nyumbani, tunaleana. Tunasaidiana hata kwenda jikoni. Maana tukiwaita wa kutufanyia kazi kwa kuajiri wanatuzingua. Inabidi tuhudumiane sisi kwa sisi. Amen. Na mabinti wa kazi nao wana mambo yao. Wanatoka vijijini wanakuwa wapole kama kondoo. Ukiwapa mshahara akinunua tu masimu yao yale, basi wanasahau wajibu waliojia. Kwa hiyo kipofu akawa ameona mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Haleluya, haleluya. I say mambo makubwa. Mumenibariki sana kuanzia vipindi vyenu vya awali, nyimbo.
Wakina mama mmenibariki sana. Mama mchungaji yuko vizuri sana kulea kwaya kina mama, lakini pia nimekuona bado kwenye kwaya kuu unasimama. Mungu awabariki sana sana, na jinsi mlivyo mnapendeza, na jitihada zenu za kuwahi mapema ibadani mmenibariki sana. Endelea hivyo, na jinsi mlivyo na bidii pia kwenye maombi. Mchungaji alikuwa ananishuhudia kwamba tuna maombi ya muda mrefu sana hapa. Maombi ndiyo kila kitu, upango wa ngome zote za Yeriko. Mungu atie nguvu. Asante kwa maendeleo makubwa askofu mwangalizi wangu, jinsi ambavyo kazi ya Mungu inaendelea hapa. Baba, naona Mungu anaendelea kuwapa moyo mzuri wa kukutunza na mama. Maana Maikonge jamani, alikuwa mwembamba jamani. Alikuwa na mwili mke wake kuliko Maikonge. Lakini neema hii, haleluya. Mubarikiwe watakatifu kuhakikisha kwamba hii madhabahu inakuwa sawa sawa. Unajua washika saa zingine mchungaji kama amekondeana anashindwa hata jinsi ya kumtambulisha kwa watu. Anasema tu huwa tunasali pamoja mahali pale. Lakini mzee hapa yuko vizuri. Kwa hiyo mshirika anajivunia anasema huyu ndio baba yangu huyu, namuonaje? Inalipa. Kwa sababu baba akiwa hohehahe tunakosa ujasiri. Lakini Mungu wa mbinguni amewapa neema kubwa sana kanisa la Moria Revival Temple. Naomba tuchukue Biblia zetu wakati huu. Fungua kitabu kile cha Luka Mtakatifu mlango ule wa 8. Luka Mtakatifu mlango ule wa 8. Mwenyezi Mungu Baba uliye mwema na wa haki, umejaa utukufu mwingi na baraka nyingi kwetu watoto wako, uliye mwingi wa rehema na mwenye upendo, ambaye si mwepesi wa hasira kwetu. Usiku na mchana hulali kwa ajili ya kututunza wanao. Umekuwa ngao yetu na mwamba wa kujificha. Maroho yote katika ulimwengu huu yaliyoasi, yasiyopenda haki, yako kinyume na mpango wako, hayataki kuona kwamba watu wako wanakuwa salama. Lakini mkono wako Mungu umekuwa imara na wenye uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa salama daima. Bariki wakina mama hawa, bariki wakina baba hawa, bariki pia vijana wa kike na wa kiume. Naomba mguso wako wa kipekee katika ibada hii. Mungu, kila mmoja anaporudi nyumbani asema naam, na nimemwona Bwana katika siku ya leo, kwa sababu ndio uliyomwandikia kuona jinsi ambavyo ataponywa na kuwekwa huru na kutiwa moyo mkuu. Bwana akiwa na matumaini makubwa kwamba wewe ni Baba uliyemtoa toka mbali kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu, ulimjua na ukamchagua na ukamweka mahali sahihi. Kwa jina la Yesu, libariki neno lako e Bwana, lipe mamlaka ya kutuponya na kutuinua na kutupa nguvu zaidi na zaidi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Nitasoma maandiko kutoka mstari ule wa 40. Hatimaye tutaruka kidogo, tutamalizia pale panapoanza na 49. Neno la Bwana lasema, basi Yesu aliporudi mkutano, Aliporudi mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama mtu mmoja akija, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsifu aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake apata miaka 12. Na alipokuwa akisema, makutano walimsonga. Mstari ule wa 49, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama. Akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Mungu wa mbinguni alibariki hili neno. Mungu wa mbinguni alibariki hili neno. Naomba uniazime masikio yako, lakini pia fungua moyo wako. Siri ya masikio na siri ya moyo. Kumbuka, masikio ni mfano wa mdomo ulio wa kawaida, lakini moyo ni mfano wa tumbo linalopokea chakula. Kwa sababu masikio kama mfano wa mdomo, ndipo mahali tunapowekea chakula, tunatafuna, alafu kinashuka kinaenda tumboni. Kwa hiyo tunacho chakula cha uzima katika mezani pa Bwana, kwamba lazima kile chakula cha uzima kipitie masikioni. Kikishapitia masikioni kinashuka mpaka kwenye moyo. Ndio maana Bwana Yesu akasema, heri wenye moyo safi, hawa watamwona Mungu. Lakini Nabii Yeremia naye anasema moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Na mwandishi wa kitabu cha Methali vile vile naye anasema, linda sana moyo wako kuliko vyote kuliko ulindavyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunapoenda shule au unapotuma watoto shule au kijana binti unapokwenda shuleni, mwalimu anachoshughulika nacho ashughuliki na umbile ulio nalo. Walimu mko hapa wana science, hashughuliki na umbile ulio nalo, Haijalishi mrembo si mrembo, mweusi au mweupe, anachoshughulika na wewe ni moyo ulionao. Anacheza na saikolojia yako kwanza, kwenye ufahamu wako. Anakuondoa kule kwenye tamaduni zako au kwenye kile kitu kilichotawala ufahamu wako, ili akurudishe kwenye kusudi uliolijia darasani. Sasa ili ajue kwamba umemwelewa, anakupa test kwamba nafsi yako kama imepokea kile anachokifundisha, mtapatana kwenye test au mtihani. Hapo ndipo atajua kwamba hii nafsi ilikuwa pamoja na mimi. Ilikuwa si tu mtu aliyekaa umbile la kumtazama na kusikia, kwenye nafsi. Kwa hiyo nafsi, Yesu Kristo alipokuwa akihubiri alikuwa anatumia muda mrefu sana wa kufundisha ili kuijenga imani kwenye nafsi. Na shetani anapotaka kumteka mtu anacheza na nafsi ya mtu. Ndio maana manabii wa siku hizi wa kizazi kipya wanasema kwamba na kusafishia nyota. Maana wameiba nyota yako. Na uchawi wa kisayansi kumuua mtu sio lazima ashike kisu. Anacheza na nafsi yako, tunaita anacheza na saikolojia yako, ufahamu wako acheze nao, aweke kitu anachokitaka ndani yako kikuchanganye, alafu furugika akili. Ndio maana watu wanaenda kujinyonga au nakunywa sumu, kwa sababu nafsi yake imekamatwa kisaikolojia. Kwa hiyo Yesu neno lake ni uzima. Akawaambia Wayahudi, neno langu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo linapokwenda lina mamlaka, lina nguvu kuliko hekima ya wanadamu. Linatenda maajabu yasiyo ya kawaida. Anasema mimi ndiye nikuponyaye, na ndivyo inavyokuwa ukiamini. Anasema nitakubariki kwa neno lake, ndivyo inavyokuwa ukiamini. Kwa sababu neno lake likiukamata ufahamu wako, likiukamata nafsi yako, linaenda kufanya mambo makubwa. Mtu amekuja amekunjamana uso wake kwa yale ambayo yamemsibu kutoka nyumbani, lakini akikutana na ile neno, uso wako unaanza kukunjuruka, anaanza kufurahi. Naona jinsi wanavyofanya kazi sana waimbaji hapa. Wanajaribu kuwasogeza watu aina zote. Wengi wamekuja wamevunjika moyo, wamekata tamaa. Lakini watoto wa watu hapa wanajaribu hata waweke hata madoido ya kuwafanya kwamba watu wachangamke nini ya nini, nao watu wa muziki nako huko wanauchanganya changanya, angalau labda watanyanyuka baadhi ya watu ambao wamekata tamaa. Kweli Mungu anawatumia. Tunakuta kwamba kamuziki kamekolea na mwimbaji ameimba pale, ameongoza, tunakuta wanatangulia kina mama ndio wanachemka mapema kabla wazee, na sisi tunafuata taratibu. Haleluya. Tayari wametuinua, wametuhamisha kutoka mahali tulipokuwa. Bwana Yesu alikuwa katika mkutano mkubwa, watu wamempokea, habari zake wamezisikia kwamba huyu ndio mponya wao, huyu ndio mkombozi wao. Wakati huo huo anakutana na Yairo. Na Yairo alikuwa mmoja ya viongozi katika masinagogi ya Kiyahudi ambayo tungeita makanisa. Sasa huyu baba katika familia yake alikuwa na mtoto mwana pekee wa kike, huyo huyo wanamtegemea nyumbani. Akaugua homa kali kama andiko yasemavyo. Aliposikia habari za Yesu, alienda naye kumpokea kwenye mkutano mkubwa ili amuombe amsaidie kurejesha uhai wa mwanaye, maana yuko mahututi. Lakini pia walikuwa kwenye shida mbalimbali. Akatokea mwanamke mmoja ambaye ameteseka miaka 12 kwa kutokwa damu. Yule mama leo hii tungesema kwamba alikuwa na tatizo la ugonjwa wa kansa ya kizazi. Ameteseka, ametengwa na jamii, wala hekaluni alikuwa haingii kuswali. Na akaangalia kwa desturi ya Kiyahudi aingilie wapi aweze kuomba msaada.
ili Yesu amguse. Maana Wayahudi akajipenyeza penyeza katikati ya makundi ya wanaume wa Kiyahudi. Wakati huko Yairo anatafuta mpenyo namna gani aonane na Bwana Yesu, lakini yule mama amemtangulia, alikuwa na imani kali, akaenda mbele. Yeye akasema kwamba nikimsogelea Bwana Yesu mimi nikugusa tu pindo la vazi lake na mambo yangu yatakuwa sawa. Anasubiri subiri mzee Yairo, tayari wa mama amepokea uponyaji wake kule. Ghafla anakuja mjumbe kutoka nyumbani kwa Yairo. We mzee, usimsumbue Bwana Yesu kwa sababu mtoto wako kaisha kufa. Utawakuta waombolezaji nyumbani kwako. Kumbe Yesu anasikia. Yesu akamsogelea Yairo. Kumbe alishamuona muda, anaikuza imani ya Yairo kwamba tuone atakata tamaa au atafanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, Yairo, nisikilize, usihofu wala usiogope, amini tu kwamba mwanao ataponywa. Twende. Wakaongozana kufika pale nyumbani, wakakuta Wayahudi wanaomboleza. Hiyo picha ya kuomboleza hiyo, na wakumbuka Wanyakyusa wangu. Hey. Wale wanaomboleza kama nyimbo zimetungwa, wakiomboleza waombolezaji wanawake wale na tiuni zao, ndipo wakina baba na wanashikwa na simanzi. Tata. Hey. Sasa kule zamani walikuwa wanapiga na ngoma, wanaruka, utafikiri sherehe. Si ajabu wakawakuta katika mazingira hayo. Yesu akawakemea, msifanye ghasia, nyamaza, maana mtoto hajafa. Kitendo cha kuambia Yesu mtoto hajafa, wale watu wakacheka, yamkini hata kicheko cha kebei na dharau. Biblia inasema kwamba maana wanajua wazi mtoto amekufa, na kila mtu hapa tunajua mtu kufa. Amen. Mimi nakumbuka mzee wangu alipopigwa juju, kitongoji kimekusanyika kizima, wakubwa na vikongwe na vijana wamekusanyika lile tukio. Mimi wananiita niko mkutanoni. Ule mkutano nilipeleka kijijini, watu walikuwa wengi, kwaya nyingi za kutoka Kyela, Tukuyu, Mbeya. Nikaona kundi la watu ni kubwa, watakula nini? Maana wamehamia kwenye mkutano, wanakula na kunywa hapo hapo. Injili inapigwa asubuhi, mchana, jioni uwanjani, usiku tunaendelea. Sasa watu wale nini? Nikalinunua ling'ombe lidume likachinjwa. Kumbe wanakijiji wanategemea kwamba nitawapa mgao wa nyama. Sasa mimi nikakaribisha watu wote waje kula pale. Sasa wale wanasubiri wazee wa kijiji, atatupa nyama lini? Wakamtuma mzee, kamwambia mtoto wako atupe mguu wa ng'ombe mzima tule sisi. Mzee akaja, wazee wa kijiji wanataka mguu wa ng'ombe.
Mimi nikasema kwamba sikuja kwenye matambiko, nimekuja kumhubiri Kristo. Kwa hiyo kuja kula nyama sijawazuia, waje wachanganyikane pamoja na watu wa Mungu pale, nao wale nyama. Yule mzee kumbe nawajua, asema wewe utakufa, wewe utakuwa badala ya ng'ombe. Nikasema mzee, sikiliza, si kwamba hawajanijaribu, ila wanakujaribu wewe, watakupiga. Haiwezekani. Nikasema wamesha nipima, ndio maana wamekutuma wewe. Wewe ungewaambia nenda ninyi wenyewe. Akasema ubishi wako na ulokole wako shauri yako. Akawaondea vijana wangu wa hudumu, mwambie huyu mchungaji wenu huyu. Asema yeye ni mwalimu wetu, anatufundisha imani, tutamkosoa sisi? Wakasema ah, kwa hiyo mmeambatana pamoja naye, mnampenda mumpendi? Akaondoka kwa hasira. Sasa usiku wa kuamkia Jumamosi, wale wenyewe wale wenye ufundi ufundi wale wakaja ili wapambane na watumishi wa Mungu. Kiongozi wa wachawi ameongoza kundi la wachawi. Sasa tulikuwa na mahema matatu na nyumba zingine nilikuwa wamenipa walimu kuzitumia katika shule. Haya mahema matatu, moja letu si watumishi wahubiri, lingine hili la vijana wahudumu, lingine lile la kuwekea vyombo. Wakalilenga la kwetu. Walipolilenga la kwetu, miali ya moto ikatoka kwenye hema. Yule kiongozi likamchana, akaungua upande, akawa kama mkanda wa jeshi umempata. Akasema turudi nyuma, nimejeruhiwa. Asubuhi wanaenda vijana kuwashuhudia mle, kuwakaribisha kwenye mkutano, wakakuta wana kitongoji wanamshangaa, kulikoni mwenzetu, mlikuwa na ugomvi na mke wako, amekumwagia maji ya moto? Asema hapana. Sasa kule kwetu huwa hawafichi jambo. Mchawi kama ni mchawi anakuambia mimi bwana, mimi ni mchawi. Akasema tulienda kwenye mahema ya wale wahubiri, maana huyo kijana ametunyima nyama, tunataka tule nyama yake mwenyewe, lakini sasa bwana, moto katoka kwenye hema ukaniwahi mimi nilikuwa nimeongoza kikosi, nimeungua. Wanasikiza vijana pale, wasema sasa Mungu alitaka kukufundisha ila uokoka. Sema mimi siwezi nikaokoka. Kumbe wana ajenda na babangu mzazi kwamba kwa vile mtoto wake Mungu wake ametuunguza, tunamuua yeye mwenyewe. Asubuhi inapofika ile saa 4, mzee kama kawaida yake anaenda vilabuni kupata pombe. Anatoka pale nyumbani anaingia kwenye barabara namna hii, kumbe wamemtegeshea bomu la uchawi. Pigwa bomu pi barabarani, kilichomwangusha kionekana. Wakambeba hapo hapo haraka haraka nyumbani. Watu wakaitana, wakakusanyika, amekufa, amekufa, amekufa. Wakina bwana mdogo wanakimbia kuja kuniita, ndio uimbaji wa mwisho, wanataka kunikaribisha nianze kuhubiri, kufundisha ibada ya asubuhi. Wasema kuna wageni, vijana wanalia wanakuja, mwambie mchungaji baba amekufa, baba amekufa, baba amekufa. Nikasema waimbaje, endelea kuimbisha. Nikawachukua wenzangu kama watatu mia wanne, tukachukua gari, piga moto, tukakuta lundo la watu. Nikawaambia wenzangu, wanaposema pole pole msiitike, nifuate tu taratibu ninapoingia kwenye nyumba. Nikaingia kwenye nyumba nikakuta walikuwepo wake zake kama watatu, akasema mama yangu hakuwepo pale, wanne. Mzee kwisha, mboni za macho zimeisha geuka, zimenasa juu, mdomo huko povu zinatoka hivi, zinatoka hivi.
Amenyoka namna. Nikamwambia mama zangu, tokeni nje. Basi watu waliokusanyika nje wanasubiri tamko la kwamba tuanze kuomboleza. Kwa hiyo wewe ndio utatoa majibu hapa. Tamka kwamba anza kuomboleza. Nikasema kwa muda mfupi mwanze kuomboleza, mtu amekufa. Mama zangu, mmeshiriki kumuua huyu baba? Hapana, toka nje. Nikafungua mlango akatoka. Mimi nikarudisha komeo. Pa. Wenzangu hofu imewashika. Huyu anataka kufanya nini? Nasema ndugu zangu, jana tu tulikuwa tunaongea na mzee. Kwa hiyo hapa hajafa mtu. Hii ni kini macho. Sasa wenzangu wakafikiri kwamba kwa sababu ni baba yangu nimechanganyikiwa, naongea maneno yasiyoeleweka. Nasema hajafa. Nakumbuka wimbo niliongoza. Imo nguvu, nguvu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu damuni mwa Yesu. Tunaanza kuimba, tunaanza kuimba, tunaimba, ndipo nikakuta nywele zangu zinaanza kuvutwa kama umeme. Kama sumaku. Kumbe ndio saa ya kumwinua mzee. Nikaelekeza uso wa mzee, nikasema, ewe roho ya mauti juu ya mzee huyu, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka! Akashtuka, macho yakarudi, akaanza kufanya hivi pale pale. Nikamwambia sasa na kunyanyua kwa Yesu. Anafanya tu kichwa. Nikamwambia wenzangu, karudi huyu, acha kuimba, tuanze kukemea. Kukemea, nikasema kwa sababu tuko kwenye eneo la vita, tunamtoa hapa, tunaenda naye kambini. Tukafungua mlango, wawili wakamkamata kwenye mabega, wawili tukashika kwenye miguu, tukaondoka naye, weka kwenye gari, piga moto. Haleluya. Kufika kule kambini, nyumba ile tulikuwa tunafanyia nikasema naomba nisaidie nyumbani. Akatuma wajenzi, tukajenga. Ndio imekuwa kama kanisa mama la upande ule. Makanisa mengine yameendelea kufunguka kufunguka mengi mengi, lakini chanzo mapambano pale. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kitendo cha kusema amekufa hafufuki si kwamba alikuwa anatania. Ni kweli walishuhudia mtu amekufa. Leo hii Yesu anasema kwamba hajafa. Maana yake nini? Nawaambia wenzangu kwamba mzee huyu jana tumeongea kwamba amekufa, ni kini macho, hajafa. Sisi tutaomba Mungu. Kwa hiyo imani watu ikaongezeka siku hiyo. Na kwenye mkutano mpaka nikashtakiwa na dini tatu kwamba nanyang'anya washirika wao. Maana sasa kukafumuka Waruteri, Wabaptisti, Katoliki. Siku hiyo nikasomba kama watu 80. Nikakuta mashtaka yako kwa diwani, unaitwa mhubiri kwenda kule, wenzako bwana wameleta mashtaka hapa kwamba unawashawishi watu wao wanakuja kwenye imani yako. Nikasema nilifikiri kwamba mmesema kwamba mmevunja sheria za nchi, ni hilo tu. Haya, ninyi mmesimama katika lipi? Kwa sababu katiba yetu ya nchi sema kila mtu ana hiari ya kufuata imani anayoitaka. Sasa wao ni watu wazima, sisi ni wapishi tu wa chakula, viongozi wa dini ni wapishi. Sasa inategemea mapishi ya kila mtu. Kama kwako upiki chakula pilau hajawahi kula watoto wakapata kwa mwenzao, lazima wataenda. Kwa hiyo mimi hapa sijaharibu sheria ya nchi. Diwani akacheka akasema, mchungaji, ilibidi tu haya mambo tukubaliane nao tukuite, kwani hatujui umewazidi wewe. Sasa hivi tunasema kwamba umeleta maendeleo eneo letu, kwa sababu sisi tukifanya mikutano hapo, mwenzetu mtendaji alipigwa juu juu wakati anahutubia hapa kaanguka chini.
Sasa wewe watu wanakusanyika, ukinyosha tu mkono namna hiyo shetani zinakimbia. Tunajua kabisa wewe ndio unatuletea maendeleo wapi eneo hili. Hatukuwa na umeme kipindi kile. Hatukuwa na shule za sekondari kipindi kile. Hatukuwa na maji ya bomba. Maana watu wamekaa tuna uchawi. Baada ya mabadiliko yale tukakuta Profesa Mwandosya anaanza kusogeza kwamba naleta maendeleo. Bado hajaingia hata ubunge, naleta maendeleo. Mwisho akapewa yeye kuwa mbunge wetu. Maendeleo akamwaga kule kila kata, kuweko sekondari, maji, umeme, kukanoga mpaka kujenga hata chuo cha VETA huko. Sasa mambo yako vizuri. Kisa mtu mmoja aliyesababisha kuileta nuru katikati ya giza. Ufufuo mpya ukafanyika, uhai mpya ukafanyika. Watu ambao walikuwa gizani, giza halipo tena. Ndipo akamwambia, ewe Yairo, usihofu wala usiogope, amini tu, mtoto wako yu hai. Mtoto wako yu hai, yu mzima, hajafa. Katika shida yako mwanamke, katika shida yako mwanaume, yako mambo ambayo wapambe wasiokutakia mazuri wanayashangilia, wanaamini hapa havuki huyu. Kama ni umasikini, masikini tu. Kama ni magonjwa ni yale yale tunamsikia kila siku, hawezi kupona huyu, asubiri tu kwenda kaburini. Lakini Bwana anasema kwamba usiogope, amini tu. Katika hilo unaoliona kwako limesimama kama mlima, Bwana atalibomoa, Bwana atakuinua, Bwana atakubariki, Bwana atakuponya. Watu wako wenye majonzi leo wanalia. Swala msiba sio lazima mtu afe. Swala msiba ni kitu kinachoumiza mtu, moyo wa mtu kwa jambo fulani. Wengi wana misiba ya magonjwa, wengine wana misiba ya kudhulumiwa ndoa, wengine wana misiba ya uchumi mbaya, wengine wana misiba kwa sababu mwajiri wake amemuonea. Kwa sababu hiyo watu wana majonzi mioyoni mwao. Wengi wamedhulumiwa viwanja, wengi wamedhulumiwa hata mali zao. Hawana amani, hawana utulivu. Vijana wamesomesha na wazazi wao, lakini hawapati ajira. Huu ni msiba. Mabinti wanachumbiwa na vijana wadanganyifu, wanadhulumiwa chumba zao. Huu ni msiba. Watoto wanakuja nyumbani mwa Mungu wanaonekana kana kwamba wako salama, lakini ungemuuliza mmoja baada ya mwingine, kuna mambo ambayo anakutana nayo ya kutisha. Hata sisi wachungaji tunapowaambia tumtumikia Mungu na mali zenu, wanasema mchungaji hajui kwamba wengine hapa nina kilio, nina dhiki. Si kwamba hatujui, lakini uponyaji wako ni pale ambapo tunasema kwamba niachie Yesu, chukua vyote. Yesu ndio mwenye majibu. Yesu ndio majibu yako, atayafanya hata yasiyowezekana kwako. Si ni kuamini katika kumtumikia Mungu na mali zetu, si kwa sababu tuna mapesa kibao. Kitu kinachoanza ni moyo wa uaminifu na utayari, kama yule mwanamke mjane aliyetoa senti za mwisho. Alafu Mungu anaanza na wewe pale. Haijalishi una mapito gani, lakini anasema usiogope, amini tu, hata hilo pia litaisha. Je, una jambo gani linaumiza moyo wako? Na Mungu amekujua kabla ya wewe kujitambua, maana nafahamu maisha ya mwanadamu. Maisha yetu yako katika mikono yake daima, siku zote za maisha yetu. Tusimame. Haleluya. Hebu wakati huu ukiwa umesimama, funika macho yako mbele za Bwana aliye juu. Chukua mkono wako wa kushoto uweka katika kifua cha moyo wako, na mkono wa kulia nyosha mbele za Mungu aliye juu. Yesu, Katika nyumba ya msiba. Huo ndio ujumbe wangu mkubwa katika siku ya leo. Yesu katika nyumba ya msiba. Yesu katika nyumba ya msiba. Wewe ni nyumba, unayo maumivu, unao msiba. Siwezi nikajua msiba wa namna gani. Nimesema msiba sio lazima ufiwe. Msiba sio lazima uko kilioni. Kuna misiba ya kila aina. Msiba ni kitu kinachoumiza moyo wako kwa jambo fulani. Yawezekana umeumizwa kwa jambo ambalo unalijua mwenyewe. Umeumizwa na uchumi, umeumizwa na magonjwa, umeumizwa zinayoingia hata kanisani kwa ajili ya kuvuruga tu isiwepo amani. Lakini wewe Bwana asema usiogope, amini tu. Yairo aliamini. Yairo alipoamini, Yairo alipoamini, matokeo yake mtoto akafufuka. Matokeo yake mtoto akafufuka, akawa hai. Akasema mpeni chakula. Wako watu ambao wanalishangilia sana tatizo lako. Wako wengine ambao wanalichochea sana tatizo lako. Wanatamani ungekufa wakuzike leo. Hawataki kuona amani kwako. Hawataki kuona furaha kwako. Maana shetani anawatumia. Anawatumia usiwe na furaha, usiwe na mafanikio, usiwe na utulivu, usifikie jambo jema. Ndio maana tunawaombea ambao hawajaokoka kwamba usiwe mwanadini tu. Yuko tumaini la wokovu wako ni Yesu. Anaweza kakunyofua mahali ulipo pabaya akakuweka mahali sahihi, ya kwamba utakapoamini maneno haya Bwana anaenda kutenda. Bwana anaenda kutenda. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nimesimama hapa kwa ajili ya kazi ile Bwana ametutuma na ndugu yangu Mwaikonge. Nasema ya kwamba usirudi nyumbani kama ulivyoingia. Usirudi nyumbani kama ulivyoingia. Rudi nyumbani ukiwa jambo lako limekaa sawa sawa. Ukasema Mungu nimemwona.
Sema Mungu, nimemwona kweli. Mambo ya watu yamebana. Kwenye biashara zao zimeingiliwa. Kwenye ofisi zao zimeingiliwa. Wengine ni wafugaji wazuri lakini hali imekaa vibaya. Wengine wakina mama umeolewa na mume mzuri, na kijana umeoa mwanamke mzuri, mwanamke mzuri, lakini yawezekana bado hamjajaliwa kupata watoto. Bwana anasema kwamba usiogope. Hilo pia Bwana atalitanzua. Nalimwona mwanamke mmoja nikihubiri Nonde miaka ya nyuma kidogo. Mama kiongozi wa wanawake kanisani amekata tamaa. Miaka 14 imepita bila kupata uzao. Mume wake akiwa mzee wa kanisa kiongozi. Bwana ananiambia, Ibrahim, nataka nimfungue mama huyu, anataka kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kumbe alikata tamaa, mume wake hajui. Anataka waendee waganga wa kienyeji ili wakamfungua apate watoto. Lakini Bwana anasema kwamba mimi ndio mwenye watoto. Mwite! Nikamwita kwa imani. Simjui ni nani. Nikamwambia Mungu ananiambia upo ambao unataka kwenda kwa waganga wa kienyeji, njoo hapa. Bwana anataka kukufungua upate watoto wako halali, njoo. Yule mama kalia kwa uchungu sana. Mwezi ule ule akashika mimba akaenda Mungu akampa mtoto wa kiume, jina lake akampa Shila. Sasa nasema hivi, wewe baba, wewe mama, kuna jambo ambalo limesimama kama mlima kwenye moyo wako. Bwana atalivunja. Bwana ataliondoa na kushauri amini tu. Roho gani ambayo imekuzidi uwezo wako? Yesu ameshinda. Yesu ameshinda. Yesu ameshinda. Fungua moyo wako, Yesu ameshinda. Fungua moyo wako, Yesu ameshinda. Adhabu ya amani yetu Bwana akaivua pale msalabani, akasema imekwisha. Oh. Hallelujah. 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 Unaitambua vita yako. Unaitambua vita yako. Bwana anakuambia usiogope. Bwana anaenda kukuweka huru. Bwana anasema usiogope. Kazi zako zilizinzia, anaziinua, anazifufua upya, anaziamsha. Baraka yako iko mlangoni kwako. Amua majira haya ya kwamba Mungu, niko mbele zako, unifanyie jambo. Na Bwana yupo kwa ajili yako na kufanyia jambo jema. Njoo hapa na Mungu yupo kwa ajili yako. Sisi ni watuma tu, tunafanya kazi chini ya miguu yake. Yale ambayo anatuagiza tuyafanye, tuyaseme, ndio yale ambayo tunayasema kwako. Kama mtu wa Mungu ambaye umeumizwa, kama mtu wa Mungu uliyeumizwa, umeumizwa moyo wako, umeumizwa, umeumizwa, njoo hapa nitakuombea. Uwe mgonjwa, uwe na tatizo gani, uwe na mapito gani, njoo hapa. Taomba kwa ajili yako. Taomba kwa ajili yako. Taomba kwa ajili yako. Ni vita gani ulio ambayo inapambana na wewe? Yesu anasema usiogope. Amini tu. Usiogope. Amini tu. Usiogope. Pita hapa mbele, fungua moyo wako kwa Bwana aliye juu. Fungua moyo wako kwa Bwana aliye juu. Weka wazi moyo wako kwa Bwana. Lione tumaini jema linakuja kwako. Bwana anaenda kuyafanya mambo makubwa kwa ajili yako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Hallelujah. Fungua moyo wako. Jambo gani umedhulumiwa dada? Jambo gani umedhulumiwa mama? Jambo gani umedhulumiwa baba? Jambo gani umedhulumiwa ambalo adui shetani anakuwa anawatumia wabaya ambao ni binadamu mwenye sura ya kama ya kwako, lakini ndani yao wamevalishwa roho ya uchuki, fitina, uharibifu, ili kusudi usiinuke. Bwana anasema usiogope. Bintu, umefika mahali umekata tamaa kwa sababu wachumba wengi wamekudanganya. Yesu anasema usiogope, hata hilo Bwana atakuvusha nalo. Wale wanaume vishoka atawasukumia mbele mbali, atakuinua wewe kama wewe.
Mahubiri ya shetani ni mengi, asema wanawake duniani ni wengi, we utaolewa wapi? Lakini Bwana alikuleta hapa kwa makusudi. Unaye mume wako ambaye ni halali, atatoka kwa Bwana. Lakini usikate tamaa, usiogope, usiwe na maswali mengi ya kukata tamaa, kwa sababu hata hilo Bwana ameliona. Kijana, ajira imekusumbua, mwambie Bwana Yesu, umesema nisiogope, niko mbele ya madhabahu hii, Bwana unijalie jambo, Bwana unijalie jambo. Mchungaji wangu na mama mchungaji, naomba mje hapa, naomba mje hapa. Nyosha mkono wako wa kulia mbele za Bwana na mkono wa kushoto weka katika kifua cha moyo wako. Fungua moyo wako, fuata maneno haya nyuma yangu, hatimaye baadaye tutaweka mikono juu yako. Sema, e Mungu, na wote mlioko kwenye viti kule, fuata pamoja na sisi. E Mungu, paza sauti yako. E Mungu, muumba wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu unayeona ndani ya moyo yale yaliyomo, dhiki na adha niliyonayo, lakini Mungu wewe umeniona, umeniona. Saa zingine nimekata tamaa, nimewaza mengi, nimewaza mabaya yasiyokupendeza kwa sababu ya dhiki nilionayo, majonzi nilionayo, msiba nilionao. Ninaomba unisamehe, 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 unisamehe. Na tubu na ungama mbele zako, kwa damu yako nisafishe, nioshe, nifanye moyo kuwa mweupe ulio safi mbele zako. Nakubali Bwana, nakubali Bwana kuwa ndiye msaada wangu, kuwa mimi wewe ni msaada wangu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yehova, asante mwenye nguvu, kwa sababu umeniona juu ya msiba nilionao, juu ya changamoto zangu nilizonazo, kwamba unazimaliza, unaenda kunifufua upya, kunitoa kwenye ile dhiki, kwenye ule msiba wa mapito yangu, katika jina lako Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wa maisha yangu. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Tutapita kwa kila mtu kwamba tunabomoa, tunaharibu, tunateketeza kila kilichokuwa kikwazo juu yako. Hakitakaa tena kiwa kikwazo, hakitakaa tena kwa kikwazo, hakitakaa tena kwa kikwazo, kwa jina la Yesu. Unapoombewa hapa, wala usikimbilie kwenye viti, tulia hapo hapo katika uwepo wa Bwana. Mungu wa mbingu na nchi uliye hai, tazama watoto wako, watumishi wako wa kike na wa kiume waliovunjika mioyo kwa ajili ya mapito, kwa ajili ya changamoto mbalimbali, kwa ajili ya yale na yale ambao wamepita nayo, lakini Bwana ni moto ulao. Bwana uwaguse, Bwana uwaguse, Bwana uwaguse, na bomoa viambaza vyote, vikwazo vyote, misiba yote, changamoto mbalimbali zinazowakumba wasichana, zinazowakumba kina dada, zinazowakumba kina kaka, zinazowakumba kina mama, kwa kila kitu kilichotembea juu yao, kwa jina la Yesu. Rusha pa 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 pa, raba pa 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 pa, raba pa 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 pa, raba pa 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 pa. Funguka! Bwana kupe neema na baraka zake kwa jina la Yesu. Maonezi ya adui na yavunja juu yako, yakuachie katika Yesu hai. Funguka! Bwana kuponye, Bwana kuondolee msiba wa moyo wako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe vita vya kiroho, ewe vita vya kiroho, ewe vita vya kiroho, adui mwovu, mwachie huyo mwanamke, mwachie huyo mwanamke, mwachie huyo mwanamke, na vunja kazi za adui zishindwe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana iponye nafsi yako, Bwana ponye nafsi yako, Bwana ponye roho yako kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana kuweke huru mama, Bwana kuweke huru mama, funguka katika jina la Yesu. Mama, pokea uzima wako, pokea uzima wako, pokea uzima wako. Roho yoyote Inayoleta majonzi kwako, roho yoyote inayoleta msiba kwako, naivunja sasa, naivunja sasa. Toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu. Bwana kuweke huru, funguka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Receive. Rabababababababa, rababababababa, wesharaba shaida rabo, katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana kujibie, Bwana kupe majibu sahihi katika Yesu hai. Bwana kupe majibu sahihi kwa lile hitaji ya moyo wako. Kila changamoto inayosimama mbele yako naivunja kwa mamlaka ya Yesu hai. Vizuizi na nuksi na balaa zinazoleta mikosi, zinazoleta nuksi, zinazoleta balaa, navunja katika Yesu. Pokea baraka za Bwana, pokea majibu sahihi kwa Bwana katika Yesu hai. Pokea majibu sahihi kwa Mungu katika jina la Yesu hai. Pokea majibu sahihi kwa Baba katika Yesu hai. Pokea majibu sahihi kwa Mungu aliye juu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea majibu sahihi kwa jina la Yesu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, mtakatifu, mtakatifu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu hai. Pokea majibu sahihi kwa jina la Yesu. Pokea majibu sahihi binti. Roho Mtakatifu awe juu yako. Kazi za adui, roho za kipinzani na vunja kwa jina la Yesu, azikuachie katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai. Kila kazi za uharibifu toka kwa jina la Yesu hai. Kila roho ya upinzani, kila roho ya upinzani, pokea majibu sahihi kutoka kwa Bwana. Kila hila za adui zivunjike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu hai. Pokea majibu yaliyo sahihi kwa Mungu kwa jina la Yesu hai. Pokea majibu yaliyo sahihi kwa Bwana aliye hai. Ewe roho iletayo majuto katika moyo wako, ewe roho iletayo majuto ndani ya nafsi yako, na vunja kwa Yesu hai. Pokea neema ya baraka katika Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu. Pokea majibu yaliyo sahihi kutoka kwa Mungu wako aliye hai. Kila roho pinzani juu yako na ing'oa, ikuachie na itoke kwa Yesu hai, katika Yesu hai. Kila kazi za uharibifu zishindwe juu yako, zianguke katika Yesu hai. Bwana kuweke huru, Bwana kuweke huru, Bwana kuweke huru. Bwana ndio majibu sahihi kwako kwa kila hitaji na changamoto zako. Adui mwovu na mvunja juu yako katika Yesu, akuachie huru katika jina la Yesu. Kila roho ya upinzani juu ya yale unayoyaendea kuyapokea, ninaing'oa hiyo roho, ninaiteketeza hiyo roho, ikuachie hiyo roho, ikuachie hiyo roho, ikuachie hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana iponye nafsi yako, Bwana akujibie kwa baraka zake katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.